Wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ameeleza haja kwa Ubalozi wa Tanzania nchini Canada ambao pia unaiwakilisha Tanzania nchini Cuba kuitilia mkazo Sera ya Diplomasia ya Uchumi hasa katika sekta ya viwanda ambayo ndio kiu ya Tanzania. Taarifa kutoka Ikulu inafafanua zaidi.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na balozi wa Tanzania nchini Canada ambaye pia anaiwakilisha Tanzania nchini Cuba, Alfayo Kidata, aliyefika Ikulu kumuaga rais pamoja na kujitambulisha ikiwa tayari kuelekea katika kituo chake cha kazi. Katika maelezo yake, Dr. Shein amesema kuwa serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zimeweka kipaumbele na mikakati maalum katika kuimarisha sekta ya viwanda katika kukuza uchumi wake. Dr. Shein ameeleza kuwa serikali zote mbili zimedhamiria kwa makusudi kuimarisha uchumi wake kupitia sekta ya viwanda na tayari mwanzo mzuri umeweza kuonekana, huku akisisitiza kuwa sekta ya viwanda ni sekta ambayo ina msaada mkubwa katika kuimarisha sekta nyingine zikiwemo sekta ya kilimo na biashara. Aidha, Dr. Shein ameeleza haja kwa ubalozi huo kuitangaza vyema Tanzania katika sekta ya uwekezaji, ikiwa ni pamoja na kuwakaribisha wawekezaji kuja kuwekeza Tanzania bara na Zanzibar katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya viwanda, vikiwemo viwanda vya uvuvi kwa upande wa Zanzibar kutokana na mazingira yake. Pamoja na hayo, Rais Dr. Shein ameeleza haja ya ubalozi wa Tanzania nchini Canada kuongeza kasi katika kuutangaza utalii wa Tanzania kutokana na kuwepo utajiri mkubwa wa vivutio vya kitalii vikiwemo mbuga za wanyama, mlima wa Kilimanjaro, fukwe za bahari na viungo vya vyakula kwa upande wa visiwa vya Zanzibar. Kwa upande wa nchi ya Cuba, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa nchi hiyo imekuwa na uhusiano na ushirikiano wa kihistoria kati yake na Zanzibar na imekuwa ikifaidika katika uhusiano huo, hasa ikizingatiwa kuwa nchi hiyo ndiyo ya mwanzo kuyatambua mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya Januari 12, 1964. Sambamba na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa Zanzibar imekuwa ikishirikiana vyema na nchi ya Cuba hasa katika sekta ya afya, ambapo nchi hiyo imeweza kutoa wataalamu wake kuja kutoa huduma za afya Zanzibar pamoja na kutoa mafunzo kwa madaktari wazalendo. Pia Rais Dr. Shein ameeleza kuwa ushirikiano uliopo kati ya Tanzania na Cuba umewezesha Zanzibar kuendelea kuungwa mkono na nchi hiyo katika sekta ya elimu, hasa elimu ya juu. Ameeleza kuwa uhusiano na ushirikiano kati ya Cuba na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni wa siku nyingi ambao uliasisiwa na viongozi wa taifa hilo akiwemo marehemu Fidel Castro na marehemu Julius Kambarage Nyerere pamoja na marehemu Mzee Abedi Amani Karume. Naye balozi wa Tanzania nchini Canada ambaye pia anaiwakilisha Tanzania nchini Cuba, Alfayo Kidata, ameeleza namna ya nchi ya Canada na Cuba jinsi zilivyokuwa na uhusiano na ushirikiano madhubuti na Tanzania ambao unapaswa kuimarishwa. Balozi Kidata amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa atafanya juhudi za makusudi katika kuhakikisha mashirikiano kati ya nchi hizo na Tanzania yanaimarika, ikiwa ni pamoja na kuitangaza azma ya Tanzania katika kuimarisha uchumi wa viwanda pamoja na kutafuta wawekezaji katika sekta hiyo. Sambamba na hayo, Balozi Kidata amemhakikishia Rais Dr. Shein kuwa ataitangaza vyema Tanzania katika sekta ya utalii. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.